Coffin had already been brought. The next person I see is Ogeta.
Hoya guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. Nasema karibuni tena, niendelee kupakulia jinsi mambo yanachemuka. Unajua guys, moments zinatua tu pap, lazima nikuwekee, lazima nikupatie update ni nini kinaendelea kufanyika. Hey. Kama kuna mtu anapeana William Ruto tumbo joto ni huyu mwanaripota wa Citizen TV ambaye ni Stephen Letoo. You see guys, Stephen Letoo kuna story alijaribu kuexpose. Na hiyo story watu wameanza kufuatilia zaidi. Wameanza kufuatilia zaidi. Wakati ambapo Wahindi pia wanajaribu kufanya kufuatiliwa polepole ili watu waambie story. Unajua Wahindi pia wanajaribu kufanya nini? Kuogopa serikali ya William Ruto. But with the time watatuambia what happened to Raila Odinga. Unajua guys, Stephen Letoo is telling us that hawakupewa nafasi ya kuona Raila Odinga wakifika pale upande wa India wakati ambapo walikuwa wameenda kuchukua mwili wake. And don't forget, Stephen Letoo anatuambia casket ya Raila Odinga ilitoka hapa nchini Kenya wakienda nayo mpaka huko, and hawatambui iwapo hiyo casket ilikuwa na Raila Odinga ama haikuwa na Raila Odinga, because walifika pale hawakupewa nafasi ya kuangalia huyu ni Raila Odinga. Why do you think hao watu walikuwa denied? Hao watu walikuwa denied kuona mwili wa Raila Odinga. Why? Why do you think? Hiyo ndio kitu inapiga watu akili Kenya saa hii. Unajua Raila Odinga shaenda guys, but bado hii mambo inaendelea kupakuliwa. Bado inaendelea kupakuliwa. Hii story bado inaendelea kufichuliwa kabisa. The truth of the matter about Raila Odinga's death. Hey. So now tunaarifiwa kwamba moments ambazo Raila Odinga's body ilifika JKIA. Kumbe William Ruto alicheza na akili ya Wakenya. Kenyans walikuwa wameplan kuiba mwili wa Raila Odinga na kutoroka nayo. Unaona, kutoroka nayo. Na Wakenya walikuwa wanataka kufanya historia tena. Walikuwa wanataka kuandikisha historia. Hiyo ndio ilikuwa intention ya Wakenya wengi na Gen Z pale wakati ambapo walikuwa wanaenda uwanja ndege kupokea Raila Odinga. Hey. So William Ruto baada ya kurealize hivyo, kumbe jamaa akatumia helicopter kutembeza mwili wa Raila Odinga pale juu. Wakati ambapo hii kikosi kiko hapa chini kinaendelea kwenda pale Kasarani, mwili wa Raila ulikuwa umepitishiwa juu. So ile casket ilikuwa hapa chini haikuwa Raila Odinga, ilikuwa empty casket. You can just imagine venye William Ruto ni mwakili. Unaona venye William Ruto ni mwakili.
How was it when you landed?
When we landed, number one, we were told, first of all, the team, the media team, use this direct, yeah, go to this bus. The other team that was led by Musalia Mudavadi PCS were told to go to the lounge. The first thing to see was the coffin. The coffin had already been brought. The next person I see is Ogeta. The other people I see are four gentlemen surrounding the coffin. What is around the coffin? We see a lot of military officers for India. That plane was not switched off. The engine was still running because the moment we got there, we prayed with the body. It was draped in the Kenyan flag, straight to the cargo side of the KQ.
How much time is this? Are we talking about?
We are talking about 1.5 hours.
So within 1 hour you have arrived.
Yes.
The government officials have been taken to the VIP.
Yes.
The media team has been left on the aeroplane side.
The VIP is adjacent to where the coffin was. It was brought outside the lounge.
But you were outside now looking at the drapes.
And where the VIP lounge was and where the body was was like 30 meters from where the plane was. So you get the distance. I mean, it was very short. So when we grabbed the flag, that's about 1.5 hours, we got back to the plane. And immediately we turned back to Kenya. Yeah.
And you came into a waiting crowd. The airport was... Did you get a chance to view Raila's body at the airport?
Well, yeah. The chaos that were in the airport, the body was not prepared for viewing.
No. In India.
Because even it's the way, the manner in which it was prepared, it was not prepared so that it's open for viewing. It was just now put in that temporary casket for transportation back home. And we assume now back home is where now we could come and now view his body.
Two people that have been also very close to you, Winnie Odinga, the Member of Parliament for EALA, Maurice Ogeta, one of the people that will also give you access to Raila Odinga at a number of his functions. What were their first words when you met them in India?
The first word that Ogeta told me, "Mzee ametuacha, siamini." Nikamkumbatia. I told him, let's be strong. This is our last assignment. We can't be weak. Play your part, I'll play my part, just the way we normally do when we are covering him on our campaigns. And that is exactly what we do. We did. Despite the pain and everything, we said, for Baba, let us do this as our very last assignment to him. And that is why the amount of dedication that we put into it, the amount of sleepless nights, the amount of early waking up, because we knew this is the last honor.
What about Winnie?
Winnie was so broken. You met her there. Only thing that was left for Winnie is the heart. In India, Winnie kept on holding the heart. She puts down for a few seconds, she grabs it back. For Winnie, that was Raila, that heart. And if the way she presented it to her mother at the airport when we landed, she held it like a baby. Yani, she will not drop it down until she delivered it to the mother, Ida Odinga.
So moments ambazo Wakenya walifika pale Kasarani, mwili wa Raila Odinga ulikuwa ushafika pale, na hii mwili ambayo ilikuwa ndani ya gari ikieskotiwa na Gen Zs na Wakenya ambao walikuwa wameenda pale kutoka kaunti tofauti tofauti, hiyo ilikuwa jeneza empty. Hiyo ilikuwa jeneza empty. Raila Odinga hakuwa pale ndani. Unaona guys? Na ndio maana venye walifika pale tear gas ikaanza kukula watu.
The VIP has been invaded, bro. Tear gas. Yeah, that's the key to go home.
Tear gas ikaanza kukula watu. Juu William Ruto alirealize there is something going on ambayo itaenda kunigharimu. Juu dunia nzima inaangalia, ina witness. Kama Raila Odinga mwili wake utaibwa, na ipelekwe place wa Kenya wanaweza taka kupeleka ili waitazame. Then William Ruto ataulizwa, kwani kulikuwa aje? Kenya inakaa aje? Haina security ya kutosha. Hamngeweza kuprotect huyu former prime minister, hamngeweza kuprotect. Unaona, hiyo ndio maswali William Ruto angekuja kuulizwa, na ndio maana William Ruto alikuwa kipaumbele using helicopter to transfer Raila Amolo Odinga's body from JKIA to Kasarani. Unaona guys, so ensure ume like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi.
Ruto alitushinda akili. Na William Samoei Ruto nimekuja kurealize ni mjanja mwingine hatari sana. Asubuhi na mapema wakati Raila aliland, William Samoei Ruto akachukua Raila akapeleka Lee. Sisi tukakwama JKIA. Sasa tukasema hatutoki. Kumbe Ruto naye ni mjanja kutushinda. Alichukua jeneza empty akatupatia na sisi wote tukatoka JKIA. Kwa sababu tulikuwa tumesimamisha shughuli yote ya JKIA. Sasa Ruto akasema nyinyi hamtaniweza. Na kweli nimekuja kugundua kama Ruto ametuweza hivi, hakuna mtu mwingine anaweza kuja kuweza William Samoei Ruto Kenya hii. William Ruto ako na akili mingi sana na ni ya kusaliwa. That is why anaitwa Kimeti. Huyu William Samoei Ruto ako na kichwa ambaye imetosha hii Kenya mzima. Na mimi nimekubali wakati tulifika pale Kasarani. Tukafika Kasarani kama tumeescort Raila Odinga na pikipiki na magari pamoja na mandege. Wakatuambia hatuwezi ona Raila Odinga kama tumesimama, twende tukae chini kwa viti. Wakati tumekaa chini 20 minutes inaisha, 30 minutes inaisha, tunangoja Raila Odinga aonekani. Tukaenda nje kuangalia wale wanajeshi tulikuwa tunaenda pamoja. Kumbe hao wamekula nyasi, wametoroka. Sasa tukawachwa hapo peke yetu. Tumecomplain lakini tulitoka huko na amani. Na mimi nashukuru sana Murkomen kwa sababu security ilikuwa sawa na security ilifanya kazi nzuri sana. Na mimi langu lingine ambayo imenileta hapa ni huyu Mutahi Kahiga. Huyu gavana, sijui ni gavana wa Nyeri ama ni gavana ya wapi. Huyu hata hafai kuwa gavana, anafaa hata nyumba 10 haimtoshi. Huyu Mutahi Kahiga miezi 2 iliyopita, hata sijui hata miezi 2 imeisha ama miezi 3, alitusi sisi kama jamii wa Masai. Akasema ati Wakikuyu waliachana na serikali ya William Ruto kama vile Masai ameachana na suruali. Mimi nataka niambie wewe Mutahi Kahiga, wewe ni fuleri kerdet, wewe ni fuleri bure kabisa. Mimi ningekupata kwa barabara, ningekung'oa hiyo meno ingine ukae katuni, ukae nyani kabisa, kwa sababu hata unakaa nyani, mtu fake. Wewe umetusi wa Masai. At the following day unatoka unakuja ati unasema ati nimeomba msamaha. Mtu muoga kama mbweha. Mbona huku tungoja? Sasa juzi wakati tunaomboleza Raila Odinga wetu, wewe umejitokeza na matamshi ya upumbavu. Hata mtoto mdogo hawezi ongea upuzi ambaye unaongea. Na mimi najua kwamba wewe unaongozwa na hii mtu yenu mdomo inakaa ngamia. Bwana huyu Rigathi Gachagua bwana, hata nimekuja kugundua kumbe ulikuwa unataka Raila akufe kitambo. Ile siku ambayo ulitupiga kule kwa maandamano, ukatupiga marisasi karibu sijui ngapi. Sasa juzi umetembeza rumors tarehe 7 ukasema wewe sio bakteria na ukakuja ukakuwa virus. Sasa Raila hayuko sahi. Na wewe tumeona kwamba kila saa unataka unatumana watu waende kule Siaya, huko mahali Raila alisikwa.
Mimi nataka kusema kwamba tunaona fununu kwamba Ruto anapanga kureshuffle cabinet. Tunaona fununu Ruto anapanga kureshuffle cabinet, na ile kitu mimi nataka niseme ni kwamba, na nimekuwa nikisema na nataka nirudie kwamba Kenyans do no longer care about Ruto's cabinet reshuffles. Kenyans no longer care. Yeye afanye cabinet reshuffle yake, atoe ule mtu anaona ni mbaya, aweke ule anaona anamreplace. Kenyans no longer care because he will not do a reshuffle in the interest of Kenyans. Hatafanya reshuffle ya kusaidia Wakenya. Ile reshuffle Ruto atafanya Ni ile ya kusatisfy political interests. Ile reshuffle Ruto anaweza fanya tu na ataendelea kufanya is a reshuffle to satisfy political interests. Is a reshuffle about 2027. He will not do a reshuffle for the best interest of Kenyans. He will only do a reshuffle to satisfy political interests and a reshuffle with the 2027 in mind. He will only do a reshuffle that replaces incompetency with the incompetence. That is the reshuffle that Ruto will do. There is nothing else. Maybe ataleta watu kama akina Gideon kwa cabinet. So mtu kama Gideon kumleta kwa cabinet. So hiyo, what change have you made? What change have you made? It is only a political reshuffle, nothing else. Ukitoa mtu kama Kabogo kwa cabinet, umreplace na Gideon, for example, umesaidia nini wa Kenya? Utoe Kabogo umreplace na Gideon, ama utoe Oparanya umreplace na mtu mwingine, mwanasiasa mwingine. This reshuffle business haisaidii wa Kenya. It will not help Kenyans. Hata utoe, for example, utoe Joho umreplace na mtu mwingine, Kenyans no longer care about Ruto's reshuffles. Kenyans don't care. Ile reshuffle Ruto anaweza fanya ya maana ya kusaidia Wakenya is to bring people who are technocrats in the cabinet ambao wata improve service delivery to Kenyans. That is the only reshuffle that can help Kenyans. Na hiyo ndio reshuffle wa Kenya wanaweza tarajia, lakini Ruto hawezi fanya hiyo. For example, utoe for example mtu kama Mbadi, ulete Kwame Owino. Kwame Owino is a no, is a seasoned economist, an expert in economic matters. Kwame Owino. Kwame Owino. Kama ni lazima Mjaluo akuwe kwa treasury, ndani unaweza leta mtu kama Kwame Owino who is an expert and is not a politician but is an expert in economic matters. Hiyo ndio kitu ambayo Wakenya wanaweza sema at least Ruto ameanza kufikiria. For example, utoe Duale uweke James Nyikal as CS for health. Wakenya wanaweza fikiria Ruto ameanza kufikiria because James Nyikal is an expert. Dr. James Nyikal is an expert in health matters. Hata kwa bunge yeye ndiye anachea health committee kwa bunge. He has been within the Ministry of Health as a director of medical services and so on. Ruto will not do a reshuffle that will improve that service delivery to Kenyans. He will do a reshuffle that replaces incompetency with incompetence. He will do a political reshuffle. He will do a political arithmetic, balancing political interests. That is the reshuffle that Ruto will do. So Kenyans should not expect a reshuffle that is in the best interest of Kenyans. Kenyans should not expect anything good from that reshuffle. It will not be a reshuffle that will help Kenyans. Kwa sababu unaona wale cabinet secretaries ambao Ruto ako nao sahi, na yeye mwenyewe amewahi admit in the past that he has incompetent cabinet secretaries. Na yeye mwenyewe alisema juzi juzi tu, alisema yeye ana micromanage because ako na incompetent cabinet secretaries. He is micromanaging because he has incompetent cabinet secretaries. And he is the one who appointed those incompetent cabinet secretaries. And we have Kenyans in this country. We have Kenyans who are competent. We have Kenyans who are experienced.
We have Kenyans ambao wanaweza improve service delivery to Kenyans if they are given a chance in health, in agriculture, in finance. We have Kenyans who are experienced in this country, but they do not get a chance because cabinet inatengenezwa kwa misingi ya kisiasa, sio kwa misingi ya kuimprove service delivery to Kenyans. Hivyo ndio cabinet inatengenezwa hapa Kenya. So sisi tunatarajia tu atengeneze cabinet yake as usual. Alete wale watu anataka kulete, atoe wale anataka kuleta. We care less about that, we don't care. And we know even before 2027 ifike, atakuwa amefanya reshuffles mingi, atakuwa amefanya reshuffles mingi, na hizo reshuffles zote hazitasaidia hii nchi, hazita improve service delivery. Hizo reshuffles hazita improve agriculture, hazita improve. Sasa unaona mtu kama nani huyu Kabogo alichaguliwa for political purposes, sio kuimprove ministry ya ICT, kwa sababu Kabogo hata ukimuuliza Kabogo USB ni nini hajui. Kabogo ukimuuliza USB ni nini hajui. Kabogo ukimuuliza hard disk ni nini hajui, lakini yeye ndio CS wa ICT. Na kuna vijana wamesoma ICT katika hii nchi. We have people who are experts in ICT wamesoma, lakini Kabogo akapewa hiyo ministry for political interest ili ionekane tu Mkikuyu ako kwa cabinet, eh? Zile parameters ambazo Ruto anatumia kuchagua cabinet sio parameters za competence, sio parameters za qualification. Anatumia parameters za politics, anatumia parameters za politics na tribalism, hizo ndio anatumia.